Kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na nikukaribishe basi katika mwendelezo wa habari zetu. Na hapa kwa mara nyingine tena niko katika stesheni ya Kamata, ambapo leo tunakwenda kushuhudia basi treni ya abiria inayokwenda Kigoma ikiwa imebeba abiria pamoja na behewa mpya ambazo zimenunuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha basi wananchi wanapata huduma zilizokuwa bora za uhakika za usafiri wa reli. Na kama unavyoona hapa, wananchi tayari wako wameshakamilisha taratibu zote ikiwemo ukataji wa tiketi, lakini pia upimaji wa mizigo, na tayari sasa wameanza kuingia kwenye behewa tayari kwa ajili ya safari. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba treni hii unayoiona, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa ndiye anayekwenda kuiruhusu basi ianze safari kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia atazungumza machache kuhusiana na hatua hizi zilizochukuliwa na serikali katika kuboresha huduma ya usafiri wa reli ya zamani hii tunayoiona.
Leo ni siku nyingine ya shamla shamla kwa sisi watu wa TRC. Kama mnavyoona mabehewa yetu ambayo yalikuwa yanafanyiwa majaribio ni mabehewa mapya. Walifanya majaribio kwa sababu kwa mujibu wa sheria, baada ya kupitishwa na LATRA kwamba yanafaa kwa ajili ya yanakizi mahitaji kwa ajili ya kusafirisha abiria. Kwa leo tunaanza safari rasmi. Kwa mabehewa unayoona, treni unayoiona hiyo inaenda Kigoma. Nitakaporudi tena itaenda Kilimanjaro. Lakini kitu ambacho ni cha msingi kabisa ni kwamba ujio wa mabehewa unapunguza pressure. Inaweza tusimalize yote matatizo ya usafiri, lakini itapunguza ile pressure ya abiria kugombania ticket. Kwa sababu ujue kwamba yatakuwa 22, lakini ujue mengine kuna yale mekundu yale deluxe na menyewe kwa 22. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana kusafiri na deluxe. Sasa na haya ni kama deluxe hivyo hivyo, ingawa kala zinatofautiana kidogo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Na mimi nitasafiri mpaka Morogoro. Wakati kama huu tunakuwa na experience ya watu kupanic, especially kwa watu wa kaskazini. Si kwenda kununua bei za juu. Nafikiri tu jana walitoa timetable yetu ya kwenda kaskazini, watu waingie waje kukata tiketi, ambao hawana smartphone wanaweza kuja kukata tiketi moja kwa moja hapa. Tumejipanga, sio tutajipanga. Tunajipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna pressure ya usafiri kwa wakati wa Christmas. Wala mtu hatumii wakati wa Christmas kuanza kuongeza nauli. Nauli labda ya shilingi 10,000 ikaenda shilingi 30,000. Labda hiyo mtu akifanya hivyo atakuwa ametaka mwenyewe. Lakini si kama shirika la reli tutajipanga kuhakikisha kwamba hii treni unayoiona kama inavyoenda Kigoma itakuwa inaenda Kigoma, ikirudi hapa inaenda Moshi. Lakini unajua kuna nyingine tena. Kwa hiyo safari tutaongeza safari, lakini vile vile tutaongeza uwezo wa kuchukua watu wengi kwa mkupuo. Kwa watu panic ya kwamba si kwenda kuanza kutoa rushwa au kununua ticket kwa bei ya juu, akifanya hivyo atakuwa anataka yeye mwenyewe. Lakini hatutakuwa na upungufu wa usafiri wa kuwapeleka watu wanakotaka kwenda. Labda hiyo ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kwa upande wa shirika la reli kwa niaba ya serikali.
Tutaenda kuzungumza na baadhi ya wananchi, lakini pia mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa ndiye atakayeruhusu treni hii kuanza safari, ikiwa ni ishara rasmi kwamba behewa hizi zinakwenda kutoa huduma kwa wananchi.
Naitwa Wit James Wilson. Kiufupi nimefurahi sana kuona kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetujali na kutuletea treni mpya. Sisi kama abiria wa Kigoma tunafurahi sana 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 kuona kwamba usafiri umeboreshwa.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, kama unavyoona nyuma yangu, tayari uongozi wa shirika la reli Tanzania ukiongozwa na mkurugenzi mkuu wa TRC yuko tayari kwa ajili ya kuruhusu treni hii iweze kuanza safari kuelekea Kigoma. Ulikuwa nami Sami Omari na mpiga picha yangu alikuwa ni Hassan Bonde. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.